Kwako Bwana,
Kwako Bwana
kisima
kisima cha uzima
wangu moyo
wangu moyoni Bwana
bubujika.
bubujika.
Sema kwako Bwana,
Kwako Bwana
kisima
kisima
bubujika. Mara mwisho, kwako Bwana,
kwako Bwana
paza sauti mwambie, kisima
kisima cha uzima
wangu moyoni
wangu moyoni Bwana
bubujika,
bubujika daima. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wiki hii tunajua ni wiki ambayo Mungu amesema na profeti ya kwamba ni wiki ya kuondoa mapooza. Haleluya. Wiki ya kufanyaje? Kuondoa mapooza. Lakini tafsiri nzuri ya mapooza ni hali ya utasa, vitu havizaliwi, vikitaka kuzaliwa vinaharibiwa na yule adui mwovu. Kwa hiyo wiki hii ni ya kuondoa mapooza, kama yalipandwa, kama yalivamia tu ulipopita barabarani, njia panda, lakini ni wiki ya kuondoa mapooza. Haleluya, haleluya. Ninaomba uwepo wako ukajidhihirishe katikati yangu mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba roho saba kwa ajili yako Mungu ndani ya kanisa zikaunganike nami, roho ya hekima, roho ya uweza, roho ya ushauri, roho ya nguvu, roho ya uchaji, roho ya neema, roho ya kufanywa mwana iwe pamoja nami katika jina la Yesu. Nami najipatanisha na zile taa saba kwenye kiti cha enzi zinazomulika na kuangaza katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Weza wako katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo, kinyume na mamlaka za giza na kila uchawi na kila uganga, roho zozote za mapooza zinazozuia ustawi wangu, zinazoharibu utambulisho wangu, zinazozuia utawala wangu, zinazotumika kinyume na nyota yangu, jioni ya leo nasimama kinyume kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, maana imeandikwa Luka 10:19, tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu yoyote ya mwovu adui, wala itafanikiwa. Nami nakanyaga kila uganga, kila uchawi unaoleta mapooza, hautafanikiwa, hautafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe kerubi wa kutiwa mafuta, wewe ufunikae, una mamlaka nami, achia leo moyo wangu wa ibada. Nimekuja ili nipokee roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ushauri na uweza, ili nizae na kustawi, ili nitawale na utambulisho wangu ukajulikane kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuamuru wewe adui mwovu, toweka ndani yangu, toweka.
Ndani yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu. Huwezi kunizuia katika ibada hii. Huna mamlaka. Nimepewa mamlaka ya kuharibu kazi zote za giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya sababu, kila roho ya michomeko inayofuatilia hatima maisha yangu na iharibike kwa jina la Yesu. Nami ninaharibu roho za michomeko, roho za sababu, ili kudhoofisha mamlaka yangu, ili kudhoofisha ustawi wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya utasa, toka ndani yangu. Ewe roho ya utasa, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye ofisi yangu, toka kwenye mji wangu, toka kwenye ardhi yangu. Hauna mamlaka. Achilia ardhi yangu, achilia mji wangu, achilia cheo changu, achilia hatima yangu, achilia familia yangu. Maana imeandikwa Kutoka 26 na mstari wa 23, wala pata kuwepo na aliyetasa yote ya pepo wabaya yaliyotegeshwa njia panda barabarani, njia panda dume, njia panda jike, yanayosubiri kila nipitapo ili yanivamie, leo yateketee, leo yateketee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya utasa, roho ya kuharibu mimba, achia hatima yangu, achia maisha yangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia familia yangu, achia niende mbele. Lazima niende mbele, lazima nizae, maana imeandikwa Yohana 15 na mstari wa 5, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama jinsi ilivyo mzabibu ulivyo na matawi yaliyokaa ndani yake yanaweza kuzaa sana, nami niko ndani ya mzabibu. Yesu ni mzabibu wangu, ni msimu wangu wa kuzaa. Nitazaa mimba za maono yangu, nitazaa mawazo yangu mema, na jambo jipya litatokea. Sitakuwa maskini, sitakuwa ombaomba, kwa damu ya Yesu Kristo. Maana Bwana Yesu ulifanyika maskini ili mimi niwe tajiri ndani ya ufalme wako. E Bwana Yesu, kuna kila utajiri kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninakutukuza Mungu kwa neema na rehema zako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Ongeza makofi yako na vigelegele, ongeza makofi yako na vigelegele. Haya, tumalizie. Sema Bwana Yesu, najipatanisha na lile neno la ufunuo ulioliweka kwenye kinywa cha baba yangu Profeti Daudi jioni ya leo. Hilo neno likawa ni roho litakaloamsha mapenzi yako, mambo mema yakatokee ndani yangu. Najipatanisha na ile mamlaka uliyoiweka ndani yake, najipatanisha na ule uweza ulioweka ndani yake. E Bwana Yesu, najipatanisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, maana imeandikwa. E mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Pigie Yesu makofi yako na vigelegele. Unaweza ukaketi mahali pale ulipo.
Soma Zaburi Jumapili. Zaburi ngapi?
56 mstari wa 6.
56 mstari wa 6, naomba usome.
Hukutanika, hujificha.
Hukutanika, kujificha. Kuna sifa mbili: hukutanika, kujificha. Hao kina nani? Wanaokutanika
Wachawi.
na wanajificha. Moja ya sifa ya uchawi ni kujificha.
Yaani kuto kujulikana, siri, kufanya mambo kwa siri. Biblia inasema wanakutanika lakini kwa kujificha. Wachawi wanajijua, yaani wachawi wa mtaani kwako wote wanajijua, na huwa wanakuwa na vikao, wanakutanika lakini kwenye hali ya kujificha.
Huziangalia nyayo zangu.
Huziangalia nyayo zangu, huziangalia nyayo zangu. Unatembea huna habari, lakini kumbe nyayo zinafuatiliwa. Nini maana ya nyayo? Maana yake ni kutawala. Na ndio maana watu wanachukua mchanga wa nyayo, watu wanapata taarifa kupitia nyayo, na wanaweza wakachukua taarifa zako na kuzibadilisha kupitia mchanga tu wa nyayo. Kuna taarifa zako, kuna kumiliki kwako, kuna kutawala kwako, kuna mawazo yako, kuna nafsi yako hapo kwenye nyayo. Na ndio maana Mungu alimwambia Yoshua, unapokanyaga nimekupa. Maanake hakuna mtu ambaye anaweza akapata taarifa zako, hakuna mtu ambaye atachukua vitu vyako. Kuna watu wanachukuliwa nyayo zao, alafu wanatengenezwa tabia, wanakuwa watu wa ajabu. Jioni ya leo, wewe ambaye wewe hujasimama, huyo hapo, njoo. Mara mwisho ulienda kwenye birthday ya rafiki ni lini? Ilifanyika usiku. Ninaona sehemu unaenda kuna sherehe usiku, ni kama birthday, sio ni nini? Lini?
Kwa tarehe 6.
Tarehe 6 mwezi huu ilifanyika usiku. Iliisha saa ngapi? Saa 6. Ulifika nyumbani saa ngapi? Saa 6:30. Tarehe 6 ukarudi nyumbani. Ilikuwa ni birthday ya rafiki na alikuwa mmechanga na kulikopo na sale. Mtoto wako huyu, mtoto wako wewe umetoka kwenye mkesha hapa kanisani, yeye anarudi saa 9 usiku.
Kutoka kwenye saa 9 usiku. Yaani ukimsema mtumishi asiye kwenye kanisa.
Yaani kwenye mambo ya night zote zile yupo. Na hiyo ni roho ambayo ilikuwa imetengenezwa ili kumharibu, na siku wakati wa ujauzito akienda hospitalini afie huko.
Amen.
Nyosha mikono. Unaitwa nani? Cecilia. Bwana Yesu, namleta Cecilia mbele zako Bwana, katika jina la Yesu.
Amen.
Ilifika stage unataka kumfanyia operation.
Yaani mtumishi ameshona huyo binti nyuzi karibia 30.
Ameshona 30, amefanyia operation.
Operation.
Nyuzi za nini hizo? Ah, ameshona, okay. Karibu nyuzi 30.
Yaani 30. Yaani binti yako amejifungua saa 10 kasoro, ametoka saa 12.
Saa 10 ameondoka saa 12:30.
Aliporudi nyumbani kuelekea saa 3. Saa 9 usiku alitoka nje, alipotoka nje alianguka, alipoingia ndani macho haoni.
Macho haoni.
Macho haoni. Sasa kuna mtumishi hapa kusaidia kufikisha hapa, kama nimempigia bendera saa 1:00.
Ndio.
Kumpigia nikamwambia ndugu yangu hali ya mwetu ni moja mbili tatu. Akasema hakuna, mpe simu. Sasa kama haoni macho. Kama unachosema tena nataka kusema nataka kabisa lakini anaongea macho haoni. Kisha sasa amelala hivi. Yule mtumishi anamwombea. Tunamwombea huyu anamuelekeza huyu anaongea vingine. Anamuelekeza anaongea vingine. Sasa sisi kama sisi tutoke. Ambaye anasema please, huyu ameweka telefoni. Hapo na mchungaji please. Fanya haraka haraka.
Anamwambia mchungaji please.
Please.
Si uchawi.
Kaka please fanya haraka akasema atakuanguka huko amelala telefoni. Mwisho wa siku mchungaji akasema unanigania mimi siongee na yeye, kumbe anaongea na watu wake. Nenda mshike kichwa. Nilikamata kichwa huyo. Alitapika mtumishi aliye nusu saa.
Karibu nusu saa alitapika.
Sana atapika.
Baada ya kuwa anaombewa huko.
Akawa
Anaomba kwenye simu.
kwenye simu wewe anatapika mimi kichwa nimeshajua. Anatapika ile tabia nusu saa. Baada ya kutapika kwa sababu kuna asili. Mtoto wa bibi yake anamshika jamani kwa binti yake habari hapa. Sasa chumbani kama dakika 10 tu. Akaanza kufa. Sasa mtu anamtazama mcheo, niingie tena mtandaoni. Sasa sisi jamaa tulipeleka wapi? Kaanza kumwambia mwenyewe tukamwambia sisi tena mtoto akasema mtoto wangu wako nyumbani nataka kumuoa mwanao. Mama mmoja kule huyu hapata mpaka mimi niko naye huyu mpaka atapona.
Pigie Yesu makofi ya shangwe. Sema amina. Amina. Cecilia, tuna leo kwa damu ya Yesu. Hakuna mauti juu yake, hakuna mauti juu ya mtoto wake.
Tunamkomboa, tunaachia neema yako. Kila uchawi uliofanyika hautoweza kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu Mungu umempenda na umemkomboa katika damu ya Yesu. Amen. Mungu amekomboa, ndio maana umekuwa mzima. Neema ambayo ilikuwa ndani ya mama yako imekuponya. Lete mtoto wetu muombee naye uzima ili wasiweze kumfuatilia tena. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunaachia neema na rehema zako kwa mtoto huyu. Tunamkabidhi Bwana mahali hapa, tunamfanya wakfu. Tunaachia kibali na rehema na neema yako ikasimame juu yake katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Umemaliza hilo? Naomba urudie tena.
Kwa kuwa hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu.
Urudie lote. Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu. Wanapoangalia nyayo zako wanaangalia hatua zako. Wanapoangalia nyayo zako wanaangalia maisha yako. Wanapoangalia nyayo zako wanaangalia hatima yako. Wanapoangalia nyayo zako wanaangalia ndoa yako. Wanapoangalia nyayo zako wanaangalia biashara yako. Na wanapoweza kuiona hawaioni kama wewe unavyoiona. Wanaiona mbele zaidi inaendelea vipi. Wanaiona kazi yako mbele zaidi. Wanaona uchumi wako mbele zaidi. Wakiona wanaiweka katika vikao vyao, na wanavyoweza kuangalia wanaanza kuharibu, wanaangalia kitu gani tumharibie. Kwa hiyo unaanza kuona kila unapoenda hauendi mbali, unaanza kuharibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho za uchawi zimefanya kazi ndani ya maisha yako. Mtu mmoja aseme amina. Sijasikia amina, sema amina. Haleluya. Naomba tusome Ayubu, kitabu cha Ayubu. Ayubu nayo tulisoma siku ile. Inasemaje Ayubu? 33 mstari wa 11.
Mstari wa 11. Hunitia miguu yangu katika mkatale,
Hunitia miguu yangu katika mkatale,
na mapito yangu yote huyapeleleza.
na mapito yangu yote ufanyaje?
Huyapeleleza.
Huyapeleleza. Kuna watu wanapeleleza maisha yako na wanayajua kupitia nyayo za miguu yako, kwa sababu ndani ya nyayo za miguu yako kuna taarifa muhimu ambazo watu wanazipata. Kwa nini watu wanachukua nyayo za miguu yako, mchanga wa nyayo? Kwa sababu wanataka taarifa zako na wanaanza kuzipeleleza. Wanajua kitu gani, wanajua mwaka gani, kuna kitu gani kinatokea, na wanaanza kufunga. Kuna vitu vimefungwa hata miaka 20, miaka 10, miaka 15, lakini ni kwamba ni vitu vilivyokuwa mbele yako walivyoviona, wanaanza kuvifunga kwamba vitatokea kwa huyo mtu, havitafanikiwa kwa huyo mtu. Sema amina. Taarifa zako zipo sehemu. Kuna watu taarifa zao zipo makaburini. Kuna watu taarifa zao zipo kwenye mizimu ya ukoo. Kuna watu taarifa zao zipo kwa waganga ambao watu walipeleka majina yako. Kuna watu taarifa zako zipo, taarifa za watu zipo baharini, watu walizipeleka na kuzitupia huko baharini. Naomba usimame pale ulipo, tuombe. Nyosha mikono, sema: Ee Bwana Yesu, taarifa zangu hazitaweza kuchukuliwa kokote kule katika maisha yangu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema na neema juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya fadhili zako ndani ya maisha yangu katika damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema na neema yako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa neema na rehema zako kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya fadhili zako ambazo ni kuu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu nyayo zangu hazitaweza kufuatiliwa katika jina la Yesu. Nyosha mikono juu kila mmoja mahali hapa. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema na neema yako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu leo umeweza kunifungua kwa neema yako na rehema zako katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu taarifa zangu hazitakamatwa, hazitapelelezwa, hazitashikiliwa sehemu yoyote ile katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu leo unaenda kunifungua kwa neema yako na rehema zako. Ee Bwana Yesu, ninaenda kuvunja kila roho za wapelelezi wanaopeleleza maisha yangu katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, mkono wako na rehema zako ninaenda kuzifungua leo juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Ninaikamata hiyo roho inayokufuatilia usiku. Toka! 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 Huna mamlaka. Huna mamlaka. Huna mamlaka. Huna mamlaka. Ninamfungua. Ninafungua familia nzima na kila mafatilizi katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu. Sante Mwokozi kwa sababu ya wema wako na rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachia neema na kibali hiki kikasimame Bwana juu ya maisha yake. Hiyo roho ambayo iliyosimama, hiyo roho ambayo iliyosimama haitasimama tena, haitasimama tena, haitasimama tena juu ya maisha yake. Amen. Muinue. Nyosha mikono, sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema na neema yako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali hiki ambacho ni kikuu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwokozi kwa sababu wewe Mungu ni mwema katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwokozi. Asante Mungu wetu kwa sababu ni mwema katika jina la Yesu. Endelea kuibariki hii mikono ili Mungu airudishie baraka zake na kibali. Ninaona mawazo mpaka anasema sio kitu gani niuze ili niweze kutoka kwenye haya mazingira.
Ni kweli.
Ulifikiria kuuza nini?
Kiwanja.
Kiwanja. Ushaanza kutafuta wateja?
Ndio.
Anasema niuze nitoke kwenye haya mambo magumu, nianze upya.
Ni kweli.
Nianze upya kwa sababu ya hii hali niliyokuwa nayo. Sababu vitu vyote vimekufa, vitu vyote vimesimama, vitu vyote vimesimama.
Ni kweli.
Sasa leo ninakuombea mikono yako, Mungu aenda kuifungua, kwa sababu hakuna njia nyingine wewe ambao unaiona inaweza kufunguliwa zaidi ya kuona kwamba niuze kiwanja. Lakini Bwana ndiye anayefanya njia ambapo hapana njia.
Leo Bwana anaenda kufanya njia juu ya maisha yako kutokana na hali mbaya iliyotokea ghafla. So ninaona mambo mengi yalikuwa yanaenda faster faster, vitu vinaenda, lakini vitu vimesimama kwa sababu kuna adui amesimama hapo, amefunga. Na huyo adui sio mwingine, kuna mtu alitamka maneno tu kwa mganga kwa ajili yako na vitu vyote vikafungwa. Unaweza ukawa na juhudi, lakini ulimwengu wa roho ukiwa ni upo vibaya, juhudi zinakuwa hazina maana juu yako. Ninaona juhudi kubwa uliyokuwa nayo, ninaona unafanya hivi, una fight huku, una fight huku, una fight huku, lakini vitu vyote ghafla vimefungwa. Na leo ninaomba kwa ajili ya mikono hii ili Bwana afanye njia pale ambapo hapana njia. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mikono yake. Amefika sehemu hana jibu la maisha yake, nami ninamfungua katika jina la Yesu. Ninaachia neema na rehema hizi zikasimame juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ninaibariki mikono kwa damu ya Yesu, ikafunguliwe mikono hii katika damu ya Yesu. Amen. Nyosha mikono yako juu, sema kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu unanifungua na roho zote zilizonifunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaona jini, majini, mahaba aliyekamata sasa hivi hajisikii vizuri. Yupo hapa kanisani lakini hajisikii vizuri. Roho inamwambia toka, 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 toka. Njoo hapa, mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa. Tunakamata hiyo roho, funge hapo, tunaikamata hiyo roho sasa hivi. Mahali hapa tunakuchoma, tunakuchoma. Toka wewe jini, toka wewe jini, toka wewe jini, kwa jina la Yesu. Huna mamlaka kukaa ndani yake. Haya, achia maisha, achia, achia. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Huna mamlaka kushikilia maisha yake, na wewe hutokaa humu ndani, kwa sababu humu ndani ni moto. Hutokaa humu ndani, maana ni moto na kuunguza. Unaenda kuungua, unaenda kuungua, unaenda kuungua katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Mwokozi, sante Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Moto Yesu, toka, mwachie, mwachie, mwachie katika jina la Yesu. Hutoshikilia maisha yake tena, hutoshikilia maisha yake tena, hutoshikilia maisha yake tena, hutoshikilia maisha yake tena. Na wachoma moto, na wachoma moto, choma moto, choma moto, jina la Yesu. Huna mamlaka, huna mamlaka ya kuendelea kukaa ndani ya mwili wake. Huna mamlaka katika jina la Yesu. Nifuatishe maombi, asema kwa damu ya Yesu, jioni ya leo nimefunguliwa, hakutakuwa na mashambulizi tena ndani ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sitashambuliwa tena afya yangu, sitashambuliwa tena uchumi wangu, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema zako na neema yako katika jina la Yesu. Ninafungua hatima ya maisha yangu, haitafungwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu.
Chukua sadaka yako tumtolee Mungu. Basi ukiwa na sadaka yako simama pale ulipo. Ukiwa na shukrani na sadaka nyingine ya kikuhani, nitaibariki mikononi, nitaisemea neno. Ukiwa na sadaka ya kawaida utaiweka hapa kwenye hiki chombo. Siku ya Jumamosi mida ya saa 6 tutakuwa nina maombi na mtu mahali hapa binafsi kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Saa 8 hiyo mpaka saa 10 itakuwa na maombi ya pamoja. Na wale ambao tutaomba Jumamosi ni yule ambaye aliyefunga. Hili Jumamosi tunakuja hapa tumefunga. Naanza maombi ya mtu mmoja mmoja saa 6, saa 7, saa 8, saa 10 tumemaliza. Nitaanza moja moja, alafu baadaye tutakuwa wote kwa pamoja tunaingia na maombi. Maombi ya Jumamosi tutakuwa na maombi ya aina tatu. Maombi ya kwanza ni kwa ajili ya kupiga chochote kilichokuwa kizuizi mbele yako. Tunapiga kizuizi na kila adui aliyesimama. Kwa hiyo tutakuwa na lisaa zima la maombi ya mapatano kwa ajili ya maadui. Sema amina. Maombi ya mapatano. Ushasikia maombi ya mapatano? Yaani mmoja anaongoza na mwingine anafuatiliza. Unachoongoza na wewe ndio unachoweza kukisema. Lisaa zima kwa ajili ya maadui tu. Alafu tukimaliza wiki hiyo inayofuata ndio wajikusanye waje sasa kwako wakiwa wanaomba msamaha. Mtu mmoja aseme amina. Aliyehusika, aliyetuma hizo dawa, aliyowapeleka kwa huyo mganga, yoyote aliyehusika kwa njia moja ama nyingine, lazima kimkute katika jina la Yesu. Sema amina. Ili upate neema ya mji, lazima uzivunje madhabahu za miungu katika huo mji. Mtu mmoja aseme amina. Sasa hiyo tunasafisha mwezi wa pili tarehe 4 ndo tuna siku 7 sasa. Hizo sasa hizo ndo za hatari. Sema amina. Lakini tunaanza Jumamosi kwanza, maombi ya masaa tu machache. Maana saa 10 unafungulia, unaondoka nyumbani. Na ombi la pili litakuwa kufungua milango yako. Milango yako yote ifunguliwe, ya uchumi, ya biashara, ya kazi, ya uzao wako, ya ndoa yako, ya familia yako. Sema amina. La tatu, tunarejesha vyote vyote vilivyopotea miaka 5 iliyopita, kuanzia 2000, miaka 5, kwa sababu hivi vitu vingine vinarudi mwaka huu. Kwa hiyo ni miaka 5 iliyopita kurejesha vyote vilivyoibiwa. Miaka mingapi? 5. Mingine ni 5, mwingine 20, yupo hapa hapa. Ipo 20. Kwa hiyo haijalishi 5 au mingapi.
Asante kwa ajili ya watoto wako, kwa Bwana ingie mioyoni mwako na shukrani mioyoni mwako.
Asante.
Na hakika Bwana umetenda. Tunaondoka mahali hapa tukiwa watu tuliohuishwa nafsi zetu, tayari kuongozwa na wewe katika mambo yote. Tulinde njiani na barabarani na kila tunapoelekea Bwana. Neema yako isitupungukie wakati wote. Linda maisha yetu, linda kazi zetu, mipango na maono yetu na ndoto zetu zikatimie katika utukufu wako. Endelea kutuunganisha mmoja mmoja na mwingine, maana sisi tunasimama kama watu waliopatana kushindana na kushinda. Asante Bwana kwa ajili ya mwaka huu, tunaamini unakwenda kutenda makuu. Naomba afya imekuwa hivyo, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.